Ambapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji ameondoa mashtaka dhidi ya mfanyabiashara na mwanasiasa Jimmy Wanjigi, mkewe na watu wengine 11. Mashtaka hayo yaliwahusisha kwenye njama ya kutenda uovu na ughushi wa hatimiliki ya kipande cha ardhi jijini Nairobi.
Aliyekuwa mwaniaji urais Jimmy Wanjigi ameondolewa lawama kwenye kesi kuhusu ughushi wa hati miliki ya ardhi.
The intended accused persons, previously intended accused persons are before.
Wanjigi, mkewe na watu wengine 11 walifaa kukabiliwa na makosa matatu ya udanganyifu kuhusiana na kipande cha ardhi mtaani Westlands jijini Nairobi. Katika kutupilia mbali kesi hiyo, upande wa mashtaka uliarifu mahakama kwamba watakuwa mashahidi kwenye kesi nyingine ambapo watu 11 wameshtakiwa kuhusiana na mzozo wa ardhi hiyo.
The application by the prosecution for withdrawal of this case under section 87 ACPC and the grounds that have been given, the DPP has decided to charge 11 other persons instead and treat the intended accused persons herein as witnesses.
Mashtaka yaliyomkabili Wanjigi yalikuwa njama ya kutenda uovu, ughushi wa hati miliki ya ardhi na kubadilisha hati gushi. Hakimu mkuu wa mahakama ya kukabiliana na ufisadi Bernard Ochoi alikubali ombi la kutupilia mbali mashtaka hayo.
In the circumstances, I will allow the application for withdrawal of this matter under section 87 ACPC, and the accused persons are discharged.
You will note that Mr. Wanjigi is not a director of the company that bought the property, the company that his wife owns. He was not a signatory to any sale agreement. He's not a shareholder to the company. But because at the time, because of political consideration, he was deemed to be a threat to certain political players.
Or you want a battle with somebody, look for that particular individual. And I say it. I'll say it today because that goes as fast as it did yesterday. Even those who perpetrated our families. Na munawajua.
Bentroy Njue, Darubini.